Ya Shinyanga itaupokea mwenge huo tarehe 12 na kuukabidhi tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka 2024 katika halmashauri ya Msalala. Tutaupokea kutoka halmashauri ya manispaa ya Shinyanga. Tunatakiwa kufanya maandalizi ya kupokea mwenge huo. Halmashauri imeshaanza maandalizi ya awali kwa kupendekeza miradi ya sekta mbalimbali itakayofikiwa na Mwenge wa Uhuru mwaka 2024. Swala la pili ni kuhusu hospitali ya wilaya ya Shinyanga. Pamoja na huduma za kawaida, sasa hivi hospitali hii, napenda kutoa tangazo rasmi kwamba imeanza kutoa huduma za dharura, na kwa kipindi hiki cha mwezi wa Aprili imeshatoa huduma hizo za dharura kwa watu wapatao 40. Na hizo dharura ni matatizo gani? Kwa mfano, malaria kali, upungufu wa damu, ajali za vyombo vya moto, mchafuko wa tumbo, utumbo kuziba, shinikizo la damu hatarishi, madonda ya tumbo, kiharusi, magonjwa ya hewa na uvimbe wa kizazi. Kwa hivyo natoa wito kwa wananchi wote na wakazi wa eneo la halmashauri hii kutambua kuwa huduma za magonjwa ya dharura zimeshaanza na zinaendelea kutolewa katika hospitali ya wilaya. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la tatu ni zoezi linaloendelea la utambuzi, usajili na utoaji wa vitambulisho kwa wafanyabiashara wadogo wadogo. Zoezi hilo linaendelea na kupitia maafisa ya maendeleo ya jamii kata, watendaji wa kata na vijiji, elimu imetolewa kwa wafanyabiashara ndogo ndogo na kata 8 za Didia, Iselamagazi, Tinde, Salawe, Puni, Usanda, Pandagichiza na Mwalukwa. Mafunzo yamekwishatolewa huko. Kupitia elimu hiyo, baadhi ya wafanyabiashara ndogo ndogo wameanza kujiandikisha kwa ajili ya usajili wa vitambulisho. Katika kipindi cha Januari hadi Machi, idadi ya wafanyabiashara ndogo ndogo waliojiandikisha kwa ajili ya usajili wa vitambulisho ni 109. Sehemu ndogo ya taarifa hiyo hiyo inasema utaratibu wa usajili ni kwamba usajili wa wafanyabiashara ndogo ndogo utasimamiwa na mratibu wa dawati la wafanyabiashara ndogo ndogo katika halmashauri ambaye anatoka division ya maendeleo ya jamii. Wahamasishaji ni afisa TEHAMA wa halmashauri, afisa biashara, maafisa maendeleo ya jamii wa kata, watendaji wa kata pamoja na watendaji wa vijiji. Mfanyabiashara ndogo ndogo atapaswa kuwa na barua ya utambulisho kutoka kwa mtendaji wa kijiji. Tatu ni mfanyabiashara ndogo ndogo atatakiwa kuwa na kitambulisho cha taifa au namba ya NIDA. Nne, mfanyabiashara ndogo ndogo atatakiwa kulipa ada ya usajili shilingi 20,000, lakini kitambulisho hiki kitahuishwa kila baada ya miaka 3 kwa shilingi 5,000 kila kinapoisha muda wake. Na mwisho ni wafanyabiashara watatambuliwa na mpango huu, wanaotambuliwa na mpango huu ni mama au baba lishe, machinga pamoja na waendesha pikipiki wenye mitaji ya shilingi milioni isiyozidi milioni 4 waliopo kwenye vizimba au vyama au vikundi vya kijamii. Sehemu ya mwisho ya hii eneo la tatu ni faida za utambulisho huu. Moja ni kwamba mfanyabiashara ndogo ndogo atatambuliwa na mamlaka mbalimbali kama vile Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, Jeshi la Polisi, Ofisi ya Mkurugenzi na taasisi za kifedha. Alafu kuna kuunganishwa na mifuko ya hifadhi ya jamii na kusaidia kujua idadi ya wafanyabiashara ndogo ndogo katika maeneo husika. Aidha, kitambulisho hiki kitaondoa ada na tozo mbalimbali zinazotolewa kisheria na wafanyabiashara watasajiliwa kwenye mfumo wa usajili na uhakiki wa wafanyabiashara ndogo ndogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la nne ni kurejeshwa kwa utoaji wa mikopo ya makundi maalum. Kama inavyofahamika, mikopo hii ilikuwa imesitishwa na halmashauri zimeendelea kuchukua mapato yake na kuhifadhi kile kiasi kinachotakiwa kwenda kule. Imeshatolewa maelekezo mahususi ya jinsi ya kutoa mikopo hii upya kupitia benki, na kuna halmashauri za mfano ambazo zitaanziwa. Hizi ni majiji ya Dodoma na Dar es Salaam, manispaa ya Kigoma Ujiji na ya Songea, halmashauri za miji Newala na Mbulu, lakini halmashauri za wilaya ya Siha, Nkasi, Itilima na Bumbuli. Utaratibu wa utoaji wa mikopo katika halmashauri nyingine utatolewa baadaye baada ya kukamilika Kwa kipindi cha majaribio kwa halmashauri zilizotajwa hapo juu. Nasisitiza tuendelee kutoa hamasa kwa wanajamii kujiunga katika vikundi vya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu ili waweze kunufaika na mikopo hii pindi itakapoanza kutolewa kwa nchi nzima. Jambo la tano, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni uzingatiaji wa waraka namba 1 wa hazina unaohusu utekelezaji wa bajeti ya serikali ya mwaka 2023-2024. Katika hili tuna mapato mbalimbali ya kwenye ngazi za vijiji ambayo hayawekwi benki kabla ya kutumia. Waraka huu unasisitiza tufanye hivyo, na kwa bajeti tulionayo ya mwaka huu ya milioni 88.1 ni shilingi milioni 4 tu nukta 8 ambazo zimewekwa, sawa na utekelezaji wa asilimia kama 5 tu. Kwa hivyo bado tuko nyuma, na changamoto kubwa ni akaunti za vijiji vingi zimelala, ziko dormant. Kwa hiyo tutoe ushauri kwamba viongozi tusaidiane kuhamasisha ili akaunti hizi ziweze kufanywa hai na fedha za michango mbalimbali na mapato mbalimbali zipite benki kabla ya kutumika. Swala la sita ni taarifa ya mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu, shida ambayo ilitokea kwenye kata yetu ya Mwakitolyo. Tulipata kesi za wagonjwa 11, kati yao wawili walifariki, lakini 9 waliokolewa maisha yao, na ufuatiliaji umeendelea na wanaendelea vizuri, na hatuna kesi mpya, na wataalamu wa afya wanaendelea na kutoa elimu na ziara za mara kwa mara kule kuangalia hali inavyokwenda. Mpaka sasa tunasema kuhusu kipindupindu hali ni shwari. Swala la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni taarifa ya mapokezi ya fedha kupitia ufadhili wa kampuni ya madini ya Barrick Tanzania. Hii kama mtakumbuka, mwaka jana tulitoa taarifa hapa kwamba kwa nchi nzima inatoa pesa kiasi cha dola za Kimarekani milioni 30 kwa awamu. Kwa hivyo awamu ya kwanza ilitoa bilioni 10, milioni 10 US dollars. Alafu awamu ya pili imetoa tena milioni 10. Awamu ya kwanza tulipata pale kwenye shule ya sekondari ya Tinde shilingi milioni 537. Safari hii tumepata shule hiyo hiyo shilingi milioni 416, 419 na laki sita. Hizi zitatumika kujenga mabweni mawili, matundu ya vyoo 8 pamoja na vyumba 5 vya madarasa. Lengo la mradi huu ni kupanua nafasi za wanafunzi wanaojiunga na kidato cha tano mwaka 2024 2025, yaani wanaoanza kidato cha tano mwaka 2024 hii Julai. Kwa hiyo tuna kitu kama mwezi mmoja na kitu miwili tunatakiwa kukamilisha mradi, isipokuwa utoaji wa fedha bado haujaanza, lakini hatua za awali sisi kama halmashauri tumekwishaanza. Tumeunda kamati, tumeainisha maeneo na mradi huo utatekelezwa pale. Baada ya kusema hayo saba, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuishia hapa.
Asante wajumbe, taarifa ya mkurugenzi umeipokea?
Ndio.
Haya, karibuni kama kuna hoja au kuna kutokuelewa. Mheshimiwa Amos.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru taarifa ya mkurugenzi ni nzuri. Mimi niko kipengele cha 4. Naomba ufafanuzi ili niweze kutoa hamasa vizuri kama alivyoshauri. Huu muda wa majaribio umewekwa wa muda gani? Napowahamasisha hawa watu, ni wapi matumaini baada ya muda gani hizi halmashauri 10 hizi zitakuwa zimeshaonekana kwamba zimefanya vizuri au vibaya, ili na zingine zipewe. Maana umesema hapa kwamba kuna muda wa majaribio umewekwa. Sasa sijaona ni wa muda gani huu muda. Naomba nipewe muda wa majaribio, unisaidie kujenga hoja kwenye hamasa. Nashukuru mwenyekiti.
Mheshimiwa Amos, hiyo ni hotuba ya waziri. Unaweza ukawa na muda huu.
Kama anavyosema Mheshimiwa Mwenyekiti, ni hotuba ya waziri, naye ni ngazi ya juu na hakusema hiyo, na hatujapata kitu ambacho ni kimeandikwa kwenye maandishi. Tunatarajia tutapata na tutawasilisha kwa ajili ya matumizi ya wananchi wote.
Asante. Mwingine? Hakuna. Nashukuru.